Eli pale juu kidogo alimwambia, ewe mwanamke usiye haki, usiyefaa kitu, kwa nini unaleo uache kulewa divai? Hata sasa saini jioni hivi umeshakunywa pombe na tulikuwa hekaluni humo. Akamwambia, mimi si mwanamke asiyekuwa haki. Mimi nina uchungu moyoni mwangu, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, nimelia hivi. Na baada ya kuonekana anatenda haki, Eli akamwambia, enenda zako na Bwana akupe sawasawa na ulivyofanya nini. Na maombi hayo ndio yalikuwa ya mwisho. Alivyorudi nyumbani akabeba mimba, akazaa mtoto Samueli, na hatimaye akamleta hekaluni kwa Bwana kama alivyokuwa ameomba na kuweka nadhiri mbele zake. Wako watu ambao huwa wanafanya maombi mengi, wanaweka nadhiri, lakini Bwana akishawafanyia hawaziondoi zile nadhiri. Unajifungia majibu ya maombi mengine. Hakuna aliyekutuma, oh Bwana, nikizaa mtoto wa kwanza nitatoa ng'ombe mweusi. Wewe mwenyewe ndio ulijitungia, si ndio? Ukaweka nadhiri mbele za Bwana. Ulivyozaa huyo mtoto wa kwanza ulimtoa huyo ng'ombe mweusi? Ukajidai umesahau mpaka leo. Ukiweka nadhiri, hakikisha unaiondoa nadhiri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka kutenda haki, kung'ang'ania dhambi inafanya izuie maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaomba mme, unaomba uolewe, lakini ni binti au ni mama, hujaolewa, unachepuka, unatoa mimba, lakini unaomba Mungu akujibu akupe mme. Hawezi kukupa mme mpaka uache hayo kwanza, mpaka uache hayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejaa visasi, umejaa masengenyo, yaani tunasikiliza neno hapa vizuri, ukitoka tu getini hapo, ulimwona yule mama alivyokuwa amevaa, halafu mnagonga, ni shoga dunia hii. Tuwaombee tu. Sasa hivi wamevaa, walikuwa uchi. Sasa kwa nini hamkumwambia? Kwa nini mnaenda kujiambia nyinyi wenyewe huko? Huo ni usengenyaji. Na sisi leo hapa hatujaona mtu aliye uchi, lakini wewe uko tayari utayazalisha kwa sababu umeshazoea kufanya nini? Kusengenya. Ukiomba huko unatenda dhambi, ni kikwazo kizuri sana cha kuzuia maombi yako yasijibiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikwazo cha tatu, kuomba ukiwa na nia mbaya. Sema kuomba ukiwa na nia mbaya. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yakobo 4:1 mpaka 3. Vikwazo vya kujibiwa kwa maombi yako. Wewe ndio umekuwa ukiomba lakini una nia mbaya. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yenu, akae ndani yetu, hututamani kiasi cha kuona wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hujapata mtoto, unaomba, usitumie dawa ya namna yoyote ya waganga wa kienyeji. Unaomba sasa hivi, kesho uko Mwamanyiri unatafuta dawa kwa waganga wa kienyeji. Unaomba sasa hivi, nyumbani kuna lichungu la nengo nengo. Na yaani kwa Mungu naomba na huku na anasema jisaidie, Mungu naye atakusaidia. Hakuna mstari kama huo, ni uongo mtupu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na wengine wajanja, anakwambia inawezekana mume wako ndio ana matatizo, chepuka kidogo, tafuta mbegu nani, dume la mbegu, halafu wewe utamshikisha tu kwamba amezaa yeye. Unaomba halafu unatafuta dume la mbegu, huwezi kuzaa. Wewe tulia hapo hapo, endelea kumgoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 4, kikwazo cha 4, kuomba kwa jina jingine. Maombi yetu yote yanapaswa kufanyika kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Mtu akudanganya, hata ukiomba kwa jina la Bikira Maria msawa, wewe omba kwa jina la Bikira Maria, muendelee kuona. Huwezi kupokea maombi, na maombi hayo yakijibiwa haiwezekani. Si Mungu tunayemhubiri aliye hai. Utakuwa umejijibu wewe mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura 14 mstari 12 mpaka 15. Mkimwomba Baba kwa neno lolote kwa jina langu. Jina la nani? Jina la nani? Kwa jina la Yesu. Maombi yote yanapaswa kufanyika kwa jina la Yesu. Yohana 14. Yohana sura 14 mstari 12 mpaka 15. Yohana sura 14 mstari 12 mpaka 15, Biblia inasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, anarudia tena, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya nini? Nitalifanya. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12. Hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. It's only the name of Jesus. Maombi kwa kutumia mtume yeyote ambaye ushawahi kumsikia, nabii yeyote ambaye ushawahi kumsikia, maombi hayo ni fake. Maombi ambayo yanaweza kupata majibu kutoka kwa Mungu aliye hai lazima yalitaje jina la nani? La Yesu. Na ndio leo katika majira haya ya neema, katika Agano Jipya, wala hatuombi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Biblia inasema Mungu amempa mamlaka yote Mwana. Na Yesu anasema hapa, mkimwomba Baba, sio kwa jina la Baba wala kwa jina la Roho Mtakatifu. Mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu. Huyo aliyekuwa anasema ni nani? Ni Yesu. Kwa maombi yote yanapaswa kufunguliwa na kumalizwa kwa jina la nani? La Yesu. Ndilo jina pekee tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na Baba amempa Mwana mamlaka yote, amemkabidhi Baba. Ukisoma Filipi sura ile ya 2 mstari wa 5 mpaka 11, 5 mpaka 11, iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa hiyo ukiomba kwa jina la malaika, kwa majina ya minara, kwa majina ya watakatifu, Takatifu Monica utuombee, Takatifu Teresia utuombee, mnara wa pembe utuombee, sanduku la agano utuombee. Sasa minara ya pembe kweli hata hatujui iko wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kwa jina moja peke yake, jina la Yesu. Tunajua yuko kwa Baba na yuko pamoja nasi. Haleluya!
Wewe huyo Mtakatifu Monica hata ujue alizikwa wapi. Alizikwa mpaka leo yuko kaburini. Sasa atakujibiaje maombi? Eh? Mungu ni Mungu walio hai, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, kuomba bila imani. Kikwazo cha 5 kinacho sasa ndio kinabana watu wengi. Kuomba bila nini? Kuomba bila nini? Imani. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, samahani, mstari wa kwanza mpaka wa pili. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Mwombaji ambaye anaweza akapata majibu ya maombi lazima aombe kwa nini? Kwa imani. Na imani ni nini? Ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utraini moyo wako kuamini yale yasiyoonekana. Kama ulivyomwamini Mungu ambaye haonekani kwa macho, amini pia kwamba Mungu anaweza kuponya hicho kidonda cha kansa japo umuoni kwa macho. Amini pia kwamba Mungu anaweza akakuponya ukimwi japo umuoni kwa macho. Amini kwamba Mungu anaweza akakuponya kisukari japo umuoni kwa nini? Kwa macho. Amini kwamba Mungu anaweza akagusa na kukupa figo zingine mpya japo muoni kwa nini? Kwa macho. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi hivi kila ninapotembea nimekaa tu namna hii, naona ndege yangu nipaki pale. Ndio na imani hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Inawezekana.
Yaani hata kama sijui unafanyaje, kama pangekuwa na x-ray ya kupiga mawazo ya mtu na moyo wa mtu, ungeona tu nimepaki ndege yangu pale. Naondoka na magari kadhaa ya nguvu, sema ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadri tunavyoenda huko mbele, taacha mwishowe kujiendesha mwenyewe. Takuwa na kamsafara kadogo hivi. Na
Bwana Yesu asifiwe.
Zinapita V8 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 V8. Nani huyo?
Mtumishi wa Bwana anakwenda kuhubiri habari njema. Inawezekana. Haleluya.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajapata mtoto, unapata imani kwamba nitazaa mtoto wangu wa kwanza atakuwa labda wa kike, mtoto wangu wa kwanza atakuwa wa kiume. Unaanza na kununua, unafanya shopping ya nguo za kitoto kwa ajili ya mtoto wako
ambaye anakuja majira kama haya mwakani. Bwana atakwenda kukutendea ajabu. Hata wote watakaoona watashangaa, watakuhurumia, watafurahi pamoja na wewe. Watasema dada huyo amekaa siku nyingi kwenye ndoa, lakini Bwana amemkumbuka. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaomba bila nini? Bila imani. Yaani kweli mimi ninaomba nijenge nyumba ya ghorofa, wakati ukoo wangu wote hakuna mtu aliyejenga hata nyumba ya bati. Yaani mjomba ndio sasa yuko huko Kisarawe, alihamia huko, yani aliondoka kabisa kwetu huko, labda kulikuwa na uchawi uchawi, ndio amejenga chumba kimoja na sebule cha msauzi. Unajikatisha tamaa wewe mwenyewe. Wewe umebarikiwa.
Ninasema umebarikiwa. Nasema umebarikiwa. Ninasema umebarikiwa. Pale uliposema mimi nimebarikiwa, Sema mimi nimebarikiwa. Piga kelele kama unaamini, sema mimi nimebarikiwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulishabarikiwa tayari katika ulimwengu wa roho. Shida yetu ni sisi wenyewe kujialaini katika ule mpango wa Mungu, katika mapenzi ya Mungu, na tunapokea lolote lile ambalo tunaliomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie background yako ya nyuma. Wakati Mungu amemchagua Yohana na mkewe Elizabeth, wakapata Zekaria na mkewe Elizabeth wakapata mtoto nabii mbatizaji huyu Yohana Mbatizaji. Wakati amezaliwa, kwanza alitia mashaka Yohana, akaambiwa kwa sababu umekataa kuamini,
kuanzia leo hutaongea, utakuwa bubu. Malaika akaondoka. Oh, sasa nimekosea, ninaamini. Hapana, malaika ameondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipozaliwa mtoto Yohana, kutupa tu chini katata,
tayari wakamfuata, wakaulizana tumuite jina nani? Wakasema kamuulizeni baba yake, haongei vizuri,
haongei kabisa, sio kuongea vizuri. Akaandika chini, wakamwambia sasa mtoto amezaliwa na nyinyi mmekaa bila mtoto, na wewe sasa ni mzee. Tumekaa tumeona sisi kumpa jina ama mke wako sio sawa. Wewe unawaza tumuite mtoto wako huyu, tumuite jina lake nani? Akaandika chini pale Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake akamwambia, wewe jina gani hili? Mbona haliko kwenye ukoo wako? Hatujawahi kulisikia. Akawaambia mwiteni hivyo hivyo. Haina maana ya kufuata experience zilizoshindwa, tunaanzisha njia mpya. Haleluya, haleluya. Wewe usiogope kufanya mambo makubwa eti kwa sababu baba zako hakuyafanya.
Tulialika mhubiri mmoja Mnigeria hapa, alikuwa anawaombea watu alafu unalala hapa unaanza kuabudu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Na siku ile watu nilijua kumbe wakielewa neno watu wao wanatoa tu. Watu ahadi walizotoa siku ile, wale waliolala hapa milioni 11. Unafikiri watu hawana hela hapa?
Watu wana hela za kutosha, wamefanya tu macho namna hii, wamejibondoja namna hii, lakini wana hela za kutosha. Haleluya!
Wala tunahangaika hangaika hapa, sio kusema watu wana milioni 11 na vigae havikuwepo hapa. Kulikuwa na kijumba tu hivi, mvua ikija yani mpaka wanakuambia watu
mfuateni baba mtoe hapo, inaweza ikamwangukia. Wanakuja watu wanakuta
twende baba kwanza ukae huko,
maana linayumba lote hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Unaombea, unaambia lala madhabahuni hapo mwabudu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Manabii wanao wanakalaa na raha zao.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na hakika na mambo
yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu, kuna kanisa moja huko Tarime la PAG, walikuwa hawana vyombo, wanakwaya, kanisa halina vyombo, wanakwaya hawana vyombo. Siku moja tu wakaijua na ufunuo, wakachukua makamba kamba na mamiti na nini, wakasema leo tunamwomba Mungu kwa imani. Na baada ya maombi wakachomeka zile kamba kwenye kuta na nini, wenye magitaa wanapiga, wenye masufuria wanapiga,
wanasema Baba, tunaamini ya kwamba umeshatubariki vyombo kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Haikupita muda akatokea mtu akawaletea furuseti ya vyombo vya muziki. Haleluya! Haleluya! Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo
na hata milele. Leo shida, waombaji wako wengi, lakini hawaombi kwa nini?
Kwa imani.
Wanaomba kwa kujilinganisha na mwingine. Biblia inasema mtu anayejilinganisha mtu na mwenzake, mtu huyo ni mpumbavu. Wewe unajilinganishaje na mwingine? Wewe omba kama wewe.
Amini kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waebrania 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili, Biblia inasema. Tumesoma hapo. Huo ni mstari tumeshausoma tayari. Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Mathayo 17 mstari wa 20. Mathayo 17:20. Mathayo sura 17 mstari wa 20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya labda turudi nyuma kidogo. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akasema, tumeanzia mstari wa 14. Akasema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini. Unaona wanafunzi wake, lakini anambia kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Miaka mitatu yote yenyewe hamwamini kutoa huyu pepo. Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faraga, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akasemaje? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani. Sema, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Piga kelele, sema, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Wakati mwingine imani zetu zinachochewa na kufunga. Na kuna watu wengine wakishaambiwa kufunga hapa, yaani anaanza kutetemeka hapo hapo. Anatamani kufunga lakini anaona nikifunga nitakufa. Unaona? Mtu alikuwa anateswa huyu kijana na mapepo, majini kila mahali, yamefunga kwa hawezi kuongea, yanamtupa chini, yanamtupa kwenye maji ya moto, anaungua, yanamtupa kwenye moto kabisa, wanamuwahi. Lakini kila mahali alikuwa ameshararuka raruka. Alivyosikia Yesu yupo akamfuata. Kwa bahati mbaya Yesu alikuwa amekwenda mlimani kuomba akiwa na Yakobo na Petro na Yohana. Wale wanafunzi wengine wangapi sasa wamebaki huko? Wana tisa, watatu walikuwa hivi, tisa wamebaki huko. Akawaletea ili wamtoe pepo, maana wote walikuwa wanatoa pepo wanafunzi. Biblia inasema hawakuweza kumtoa. Yesu alivyokuwa akishuka, umati mkubwa wa watu ukamwona, ukakimbia ukimfuata. Ulivyokuwa ukimfuata, Biblia inasema yule mama akaenda akapiga magoti akasema, Baba, ninaomba unirehemu, mwanangu ameteswa na pepo, mara wamtupe kwenye moto wala kwenye maji, wamejaribu kadhaa kumuua mara kadhaa, ukiweza naomba unisaidie, nimemleta kwa wanafunzi wako wameshindwa, hawakumtoa pepo. Hey, wanafunzi watakuwa walikasirika. Yaani wanatuchongea kwa bosi. Yesu akawaambia, nitachukuliana nanyi enyi kizazi kisichoamini, nitachukuliana nanyi hata lini? Nitakaa nanyi mpaka lini? Mleteni huku kwangu. Biblia inasema tu alivyokuwa anamleta, alivyomkaribia Yesu, pu chini akaanguka. Akashikwa na kifafa akaanguka, akanyoka kabisa, akawa kama mtu aliyekufa. Baadaye yule Yesu akamkemea yule pepo, wewe pepo kifafa, toka ndani ya mtu. Yule mtu akasimama akawa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye wanafunzi wakamfuata wakasema, Mwalimu, kwani sisi mbona tuliomba kwa jina lako, mbona leo hatoki huyu? Mbona juzi tuliwatoa kwa jina lako?
Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia namna hii haiwezi, kwa sababu ya imani yenu haba, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa sababu pepo ana nguvu sana, si kwa sababu huyu pepo ameshindikana, si kwa sababu huyu pepo labda kwa sababu ametoka Maka, hapana, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Anaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu ng'oka uende huko, na utawatii, na hakutakuwa na neno lolote lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hakuna neno lolote lisilowezekana kwangu. Jipige pige hivi. Sema hakuna neno lolote lisilowezekana kwangu. Hakuna neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini neno lolote hakuna lisilowezekana kwangu ambalo linaweza likakataa? Kwa sababu gani? Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wake, mimi nitaingia, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Yesu tangu ulipoyatoa maisha yako aliingia ndani yako. Biblia inasema mtu akizishika amri zangu, mimi na Baba, sema mimi na Baba, sema tena mimi na Baba, tutakuja ndani yake na kuweka nini?
Makao.
Lakini Biblia inasema au hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Muulize jina lako, jirani yako, wao haujui kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako?
Ndio maana Yesu anawaambia, because of that nothing can be impossible to you. Everything is possible because I am with you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema kwa sababu hiyo
mimi nipo pamoja na nyinyi, niko ndani yenu, mmekuwa nyumba ya Roho, ni makao yangu. Tulijifunza vizuri sana siku ya Ijumaa juu kanisa ni nini. Tukajua kanisa sio majengo, kanisa ni watu walioamini, kanisa ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sisi ni nyumba ya Roho, Mungu anakaa ndani yetu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na Mungu hakuna kwake lisilofanya nini? Lisilowezekana. Kwa hiyo Mungu yuko ndani yetu, sisi tukitamka, nguvu za Mungu zinayatimiliza hayo tunayoyatamka, zinayafanya hayo tunayoyatamka, kwa sababu yuko ndani yetu. Sisi kazi yetu ni kuachilia nguvu za Mungu. Haleluya! Sema kuanzia leo nitaanza kuachilia
nguvu za Mungu. Piga kelele, sema kuanzia leo nitaanza kuachilia nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiminyie Yesu, yuko ndani yako ili afanye makuu katika dunia hii, ili afufue wafu, ili aponye wagonjwa, ili afanye viwete wakapata kutembea, ili wabariki watu waliolaniwa. Inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaona sehemu nyingi sana Yesu anatumia maneno kama haya: imani yako imekuponya. Upungufu wa imani yako, imani yako ni kubwa. Ili uweze kujibiwa maombi, huwezi ukayatenganisha na imani. Maombi lazima yaambatane na nini? Na imani. Na imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe leo hata ukisema mimi nikifa nitazikwa na jeneza la dhahabu, na ukaamini na ukaanza kulifanyia kazi kulitafuta hilo jeneza la dhahabu, tutakuzika nalo, lakini kutakuwa na hatari ya kufukuliwa na wapotee watu na wewe mbali na hiyo dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Umekuja mahali hapa, shetani amekupiga, amekuonea, amekutesa, huwezi kuongea vizuri, huwezi kuona vizuri, mapepo yamekukandamiza, yamekuwa kilala na wewe bila kutaka.
Changamka mchana wa leo, yuko mahali hapa Yesu anayeokoa. Changamka mchana wa leo, yuko mahali hapa Yesu anayeponya, Yesu anayebadilisha, Yesu anayebariki, Yesu anayeinua. Sema ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale uliposimama juu.
Uliposimama juu, weka mikono yako juu namna hii. Bwana amefanya kitu leo katika maisha yako ambacho shetani hataweza kukitoa. Na kuanzia leo maisha yako, ikiwa utalifanyia kazi neno hili, utakuwa ni mwombaji wa ajabu. Wakati wote utakapoomba, Mungu ataleta majibu kwa yale unayoyaomba. Utakapoombea watu, Mungu ataleta matokeo kwa wale unaowaombea. Weka mikono yako juu kabisa namna hii. Imba kwa nguvu, tukuze Bwana kwa nguvu, mweleze upendo wako kwake, na nguvu za Mungu ambazo tumeziona toka mwanzo ziko hapa leo kutenda mambo makuu. Umemlilia Mungu miaka mingi upate mtoto na imeshindikana. Leo ni siku yako. Umekuwa ukiteswa na pepo, magonjwa hayaishi, ikitoka kwenye mguu linahamia kwenye kisigino, ikitoka kwenye kisigino linaenda kwenye mabega. Chochote kile ambacho kimekuwa kikuonea, leo ndio mwisho wake. Weka mikono yako juu. Nakupenda Ee Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda. Yesu nakupenda, nakupenda. Ee Yesu nakupenda. Oh, Yesu nakupenda, nakupenda. Ee Yesu nakupenda. Oh, Yesu nakupenda, nakupenda. Oh, Yesu nakupenda Bwana. Una nguvu. Ee Yesu, una nguvu. Oh, Yesu una nguvu. Oh, Yesu una nguvu. Oh, Yesu abariki, abariki. Yesu wabariki. Oh, Yesu wainua, wainua. Yesu wainua. Oh, Yesu wafungoa, wafungoa. Yesu wafungoa. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Ya damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema, damu inanena mema.
Ya damu
Inanena mema, inanena
oh, inanena mema.
Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba. Oh, sisi wana wako twaja mbele zako, angalia Baba. Twaomba angalia Baba. Oh, angalia Baba, ubariki, angalia Baba. Oh, angalia Baba, ufungue, angalia Baba. Oh, angalia Baba. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba. Twaomba angalia Baba. Oh, angalia Baba, twakusihi, angalia Baba. Oh, angalia Baba, tunaomba angalia Baba. Oh, angalia Baba. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kuna neno, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza. Kuna neno, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Pale ulipo njoo mbele za Bwana, mtukuze Bwana, mwabudu Bwana kwa kinywa chako. Mshukuru Bwana kwa ajili ya yale aliyosema nasi mchana wa leo. Baba ametuhurumia. Huenda tumekuwa tukiomba na tuoni majibu yetu akijibiwa, na Bwana amesema nasi juu ya vikwazo vya maombi yetu. Tukirekebisha, tukikaa sawa sawa na mapenzi yake, tutaona majibu ya maombi yetu yakianza kuwa na nguvu sasa hivi, yakianza kuwa na nguvu leo, yakianza kuwa na nguvu mwaka huu, yakianza kuwa na nguvu siku zote zijazo. Mwambie Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema na utukufu wako.
Baba, ninalibariki jina lako Baba, ninaliinua jina lako Baba, ninakuhimidi kwa ajili ya nguvu, kwa ajili ya ukuu, kwa ajili ya rehema zako. Umesema nami Bwana, nipe moyo wa nyama, niwezeshe Baba kuyatenda mapenzi yako, niwezeshe Baba kuyashika maelekezo yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuja kwako Jehova, ninaomba neema na utukufu wako. Ninakuja kwako Jehova, ninaomba rehema zako, ninaomba msaada wako, ninaomba nguvu zako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uweza wako Baba, ninaomba msaada wako. Na umekuja mahali hapa ukiwa na shida, ukiwa na maombi ambayo umewakilisha mbele za Mungu kwa muda mrefu. Pale palipo na shida, pale palipo na mashaka, uweze kutubu, uweze kurekebisha na Bwana. Usiombe na uko umekumbatia dhambi, mwambie Baba, nisamehe Bwana, nipe neema yako, nipe nuru mpya kwa jina la Yesu. Nirehemu Bwana, ninahitaji kuanza upya kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nisamehe Mungu mwenye nguvu, ninahitaji kuanza upya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema na utukufu wako Baba, ninaomba rehema zako na Baba, weka imani ndani yangu. Wanafunzi waliomba wakasema, Bwana tuongezee imani. Ikiwa imani yako ni pungufu, haiwezi kuleta matokeo. Mwambie Bwana, niongezee imani, niongezee imani. Na tena kwa jina la Yesu ndilo jina pekee litupasalo sisi wanadamu kuokolewa kwalo. Wewe ndio ukiwa umekuwa ukiomba kwa majina ya mitume wengine, kwa majina ya watu wengine, hayawezi kuleta matokeo. Tunaomba kwa jina la Yesu pekee. Jina la Yesu ndilo lenye nguvu, jina la Yesu ndilo lenye uwezo, jina la Yesu ndilo lenye mamlaka, ndio jina la Yesu ndilo lenye utukufu. Jina la Yesu oh, linatenda mambo makuu. Umekuwa wakati mwingine unatokwa na damu puani, damu hiyo haitaendelea kutoka tena. Wakati mwingine unatapika damu, unaharisha damu, damu hiyo itafungwa na utaendelea kuwa vizuri. Mateso yaliyokupata kwenye koo, mateso yaliyokupata kwenye mapafu, mateso yaliyokupata kwenye kiuno, Bwana akakugusa leo. Hao mapepo mahaba waliokung'ang'ania ili kukutesa, kukutumikisha, ili usiolewe, ili usioe, oh, leo unawekwa huru kwa jina la Yesu. Laana zilizosimama kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, zinafomolewa, haziwezi kuendelea tena, haziendelee kuendelea kukuonea kwa jina la Yesu.
Mwambie Baba, ninakuja kwako, ninakuamini, ninakuamini Jehova kwamba unaweza kufanya mambo yote, unaweza kufanya mambo yote, hakuna lisilowezekana kwake anayeamini. Baba ninaamini, Baba ninaamini, Baba ninaamini. Namna yote ya mizimu, namna yote ya mapepo yanayotumwa hata na mzazi wako ili kukuoa kwa sababu ni mchawi, oh, leo yatagonga mwamba. Hayana lolote, hayana chochote, hayana lolote. Wenda mapepo yanatumwa na mama yako ili yakuangamize usiweze kuzaa, leo yanaondolewa, leo yanaharibiwa, hayana chochote. Karabasandarabasika Rosha karabasandarabasiara Oria balalabaserebekoi kandarabasika Resha tapaenda Rokoposaterebere andarabasaka Resha torabakoi rimbakarabasa Randalalabaserebekoribakoyano Rakoshakatayandarabasika Rekosharabakosandarabasika Rekoshandarabaserebekoribakoyana Oria balalabaserebeka Raposaka rokopo Rishandarabasikoyo Reko Shantana Makorabo Reko Shandarabasika Reko Shandarabaserebeka Randorabasiandarabasika Reko Shatarabakoyandarabasika Oria Barabaseterebekoria Rako Shatarabakoyanda Reko Shandarabasika Reko Sharabakosa Oria Balalabaserebekoribakoyana Reko Shatarabakoindarabasikaya Roko Shandarabasika Reko Sharabaka Reko Ndarabaseada. Pokea, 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 pokea uwezo wa Bwana, pokea, pokea kwa imani. Yule aliyekutesa anateswa yeye leo, yule aliyekuonea anaonewa leo yeye, kwa jina la Yesu. Hana mamlaka tena, hana uwezo tena, hana nguvu tena, hana nafasi tena.
Omba, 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 omba. Mwambie Baba, ninahitaji uweza wako.
Utukufu wa Mungu uko mahali hapa. Utukufu wa Mungu uko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Bwana Yesu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Hataweza kuvumilia kuendelea kumwona shetani akikuonea, akikukandamiza, akikutesa, akikukosesha mambo ambayo ulitakiwa kuyapokea. Uwezo wa Bwana uko hapa. Uwezo wa Bwana uko hapa. Milango yoyote ya kichawi, minyororo yoyote ya kichawi iliyokufunga, iliyotupa kwako ili kukuonea, Bwana anakufungua leo. Bwana anakufungua leo. Bwana anakuweka huru leo katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Tulia mbele za Bwana sasa. Tulia katika uwepo wake. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa usiokuwa wa kawaida. Funika macho yako. Funika macho yako. Litafakari neno hili. Litafakari neno hili. Kuna vikwazo hivi tumevisema ambavyo vimekuwa vikizuia majibu ya maombi ya watu wengi sana. Wako watu wanaojiinua, wako watu ambao wanaomba pasipo imani, wako watu ambao wameng'ang'ania dhambi, wako watu ambao wanaomba kwa majina mengine. Ni jina la Yesu peke yake. Uko mahali hapo unasema, oh, ninahitaji kuanza upya, ninahitaji kutubu dhambi zangu. Dhambi ni kikwazo kikubwa cha majibu ya maombi yako. Uko mahali hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Usizing'ang'anie dhambi, weka mikono yako miwili juu namna hii, na Yesu atabadilisha maisha yako. Utaanza kupokea mambo makubwa katika maisha yako. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako miwili juu namna hii. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako miwili juu namna hii. Weka mikono yako juu, funika macho yako. Simwangalie aliye kulia kwako, aliye kushoto kwako, anayeangalia angalia wenzake, achana naye. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, unataka kutengeneza na Yesu, kimbia, njoo mahali hapa mbele. Kimbia popote pale ulipo, njoo mahali hapa mbele. Njoo mahali hapa mbele. Ikiwa tutaondoa vikwazo hivi, tutaanza kuona watu wakijibiwa maombi yao kwa namna isiyokuwa ya kawaida, watu wakiombea watu, watu wakiomba kwa ajili ya maisha yao, watu wakiomba kwa ajili ya dunia hii. Tutaona majibu ya maombi yetu yakiongezeka, maana hapata kuwa na kikwazo. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, popote pale ulipo, sogea hapa. Unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, unataka kurekebisha maisha yako na Yesu, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Waimbaji, mbona mmenyamaza tu? Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa,
Lake Yesu
njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa.
Ponya tena utuondolea,
Ondolea, auto ondolea, utu ondolea, utu ondolea. Umia kwake hutimika.
Pia raha
Tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka. Weka mikono yako juu.
Kuna kitu cha ziada kinachofanyika.
Weka mikono yako juu.
Tunaokoka kwa imani,
Funika macho yako, kila mmoja ulio katika jengo hili, funika macho yako.
Weka mikono yako juu.
Funika macho yako, nguvu za Mungu ziko mahali hapa, ziko mahali hapa.
Sema Bwana Yesu. Sema kwa imani.